Jeshi la Polisi Kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri nchi kavu na majini SUMATRA zimefanya operesheni ya kushtukiza ya ukaguzi wa mabasi ya abiria yatokayo mikoa ya kanda ya Ziwa. Operesheni hiyo iliyoanza majira ya saa 4 usiku Novemba 10 mpaka saa 6 usiku ilikuwa na nia ya kuwafundisha wakuu wa kikosi cha usalama nchi nzima waliopo mkoani Morogoro kwa mafunzo maalumu namna ya kufanya ukaguzi wa magari nyakati zote usiku na mchana.
Na walielekezwa, tumekubaliana, na muda wote wamekuwa wakikiuka wanapigwa fine. Hawa wote wamekuwa wanapigwa fine kwa sababu kwa sheria ya road traffic kuna kipengele ambacho kinaeleza haya yafanyike. Sasa kanuni inayoeleza ni ya SUMATRA ambayo inatokana na Transport Licensing Act, lakini kwa sheria ya road traffic ipo bayana kwamba lazima ufuate taratibu ambazo utaelekezwa, na taratibu hii wameelekezwa kwenye njia hii, tukakubaliana kwamba lazima wazingatie kanuni hizi. Wamekuwa wanapigwa fine, na nikufahamishe tu fine ambazo tumejumlisha tangia tumeanza majaribio haya zinazidi zaidi ya milioni 70. Naona, lakini si hatuna interest na hizo fine, na interest na maisha ya Watanzania. Naona ndio interest kubwa hapa. Sasa wenzetu wamekuwa ni wanarudia mambo yale yale kila siku, wanaelezwa, wanarudia mambo hayo hayo.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunes Muslim amesema madereva wawili wa mabasi ya abiria wamekamatwa katika operesheni kwa kukiuka taratibu na kuharibu kifaa cha udhibiti mwendo.
Kwa maana kwamba waendeshe kwa mwendo mkali zaidi ya ule unaotakiwa. Kwanza wakijua ni usiku, usiku ambao ni hatari. Na hawa tumewakamata, tunapeleka mahakamani. Wakitoka mahakamani na kuja kufunga leseni kwa sababu wamekosa sifa ya kuwa na daraja la leseni C, kwa maana kwamba ni hatarishi hawa huko barabarani. Kwa hiyo sasa tutashirikiana na wenzetu wa SUMATRA kuhakikisha kwamba dereva ambaye hafuati sheria tunamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, na ikiwezekana tumtoe barabarani akatafute kazi nyingine.
Ilikuwa kwenye pilot kwa njia ya magharibi kaskazini, yani kanda ya ziwa, mikoa ya Tabora, Kigoma, Geita, Shinyanga, Mwanza, Kagera, Simiyu na Mara. Sasa baada ya hapo tunatarajia tukimaliza utaratibu wa pilot itakuwa rolled out kwa nchi nzima. Kwa hiyo baada ya hapo kila mtu atalazimika kufunga vehicle tracking system kwenye basi lake ili apate leseni. Nimekuwa nikieleza hii, tulikuwa na changamoto ya kanuni, kanuni sasa imekamilika. Tunatarajia kanuni itakapoanza kutumika basi tutazingatia kipengele hiki kwamba lazima uwe na vehicle tracking system ili tuweze kujua basi lako linaenda katika mwendo gani, na tusiwe na tatizo la ushahidi kama utakiuka taratibu tukikupeleka mahakamani.